Kubwa sana kwa sababu toka kikosi kimeanzishwa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2004 hatujawahi kuchukua ubingwa wa Zanzibar. Kama ndugu waandishi wa habari makumbukumbu vizuri, msimu wa mwaka 23/24 tulikuwa sisi mshindi wa pili, KMKM ubingwa kwa pointi 1. Na kumbukumbu nyingine ya msimu wa mwaka 24/25 Mlandege alikuwa bingwa kwa idadi ya magoli 12, alituzidi sisi pointi tukawa sawa, lakini mwaka huu 25/26 hatimaye KVZ tumekuwa mabingwa. Ukiangalia trendi yetu karibia miaka 4 mfululizo sisi tulikuwa tunashika nafasi ya pili ama nafasi ya tatu. Kwa maana hiyo timu bora inajulikana kwamba miaka yote mitano KVZ haijawahi kutoka kwenye nne bora. Hatimaye safari hii tumeamua, tumezuia wachezaji wetu kuuza, maanake sisi kila msimu huwa tunauza wachezaji wanne mpaka watano Tanzania bara, lakini safari hii tulizuia tusiuze ili tuone sasa mwisho wa ligi tunafanyaje. Matokeo yake mwisho wa ligi tumekuwa mabingwa Zanzibar. Tunashukuru sana. Mipango imeshaanza, mipango imeshaanza. Hivi ninavyokuambia usajili tushamaliza. Tumefanya rishafo kubwa, wale wachezaji ambao tumesema hawatakuwa na msaada kwetu tumeshawapa mkono wa kwaheri, na tayari tumeshafanya usajili mzuri tu, wachezaji ambao very talented, wengine kutoka Tanzania bara, wengine kutoka hapa Zanzibar. Lakini mimi nawahakikishia Zanzibar, sisi sio kama wale kwamba tutakwenda kucheza mechi home and away ugenini, hicho kitu hakipo. Sisi tutakwenda na wao watakuja. Kwa hivyo sisi tutacheza home Amani, away tutakapopangiwa. Hatuwezi sisi kubeba bendera ya Zanzibar tukaenda kucheza home and away ugenini, hicho kitu hakipo. Hii ni timu ya serikali, hii timu ya kikosi, hii timu ya kijeshi. Kwa hivyo tutafuata protocol zetu kama kawaida. Wachezaji na wapiganaji, akifanya vizuri must be rewarded, sawa, akifanya vibaya must be punished, si ndio? Kwa hivyo wamefanya vizuri, wameleta sifa kikosini, wanaenda kuipeperusha bendera ya Zanzibar nje ya mipaka ya Zanzibar, wanaenda kupeperusha bendera ya KVZ nje ya mipaka ya Zanzibar. Sasa tunategemea kitu gani? Wamenifurahisha, viongozi wamefurahi, vijana watafurahi.